Wanasema kwamba kujitaka kujua kucheka, yani kuchekesha watu, kuchekesha watu lazima usomee. Ni kweli?
Hapana.
Kuna shule inayofundisha kuchekesha watu?
Zipo, lakini okay, kuna kuwa na kipaji naturally, alafu unakiongezea na training, unasoma vitabu nini, alafu mtu unaweza ukawa hujui kabisa kuchekesha, lakini ukasoma zile principles na ukajifunza.
Mm. Mhm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Ila sasa kwenye lugha ya Kiingereza naona ndo kuna urahisi wa kujifunza.
Mm.
Kiswahili kama hauna ile sense of humor, sijui utasoma nini.
Okay. Mm. Inakuwa ngumu sana.
Ngumu sana. Yeah.
Mpaka hapa viazi vyetu tayari
Vimeiva.
vimesha kuiva. Ehe. Kwa hiyo tutakwenda kuvitoa vizuri na kuviweka.
Kwa nini hujamenya maganda ya nani?
Wenyewe wenzetu wanatuambia kwamba maganda ndo yana ile sisi hii kwenye viazi kuna nini?
Yeah.
Protini, carb, mimi hata sijuaga ya mambo, lakini ndo kuna hiyo, yani ndo kuna hiyo urutubisho, virutubisho viko kwenye maganda.
Ina vitu vingi, carbohydrates, sijui nini, virutubisho.
Kwa huaga tukitoa maganda
Alafu kwa nini virutubisho vingi vipo kwenye vitu vibaya? Utasikia maganda, sijui kunywa aloe vera, yani vitu fulani vibaya vibaya.
vibaya vibaya ndo nakuta virutubisho huko ndani, lakini hawatuambii chips yai kuna virutubisho, hawasemi.
Yeah. Wasemi. Sijui tumia mizizi ya nini sijui, yani michungu.
Alafu unakuta ukichemsha ni michungu bala. Kwa hapa tutatoa hivi viazi alafu tutoe ile nyama kwenye fridge tuanze kupika.
Okay. Sawa sawa.
Sasa mimi nataka nijue, nilisikia kwamba ulivyopata ushindi wa Cheka Tu ulimwacha bebi.
Sikumwacha.
Mhm.
Nilimcheat tu.
Kwa nini ulimchita au ndo hela?
Sikumwacha. Mimi siachaji. Hamna, vishawishi vinazidi kuwa vingi unajua.
Kadri siku unavyozidi kwenda.
Kushoto mtu anakuja, kulia, katikati, juu.
Sasa hapo unanipa swali, kwa nini ulimcheat? Yaani kwa nini usingeweza
Unajua vishawishi vikiwa vingi, hata mtu hata kwenye vita hivi ukipigwa mishale labda 50 utazuia 49, moja unakuchoma.
kuviweza manage vishawishi? Mm. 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 Moja utakuchoma.
Kwa hiyo mimi nijitahidi nikazuia, walikuja mabinti kama labda 300 hivi.
Mhm.
Nikazuia 250, 50 wakafanikiwa kunipata.
Mm.
Kwa hiyo ni mishale tu.
Mm.
Ila nimejifunza.
Na baada hapo mliombana msamaha au
Yeah, tumefix. Mimi kwenye kulia nipo vizuri, yeah.
mlifix? Kwa mpaka saizi mpo wote, si ndio? Kwa hiyo ulienda ukamlilia.
Mimi napiga magoti vizuri sana. Mimi
Ukamlilia mpenzi.
sioni mwingine zaidi yako. Mimi muongo.
Hako pale anakusikia lakini una
Haya uongo wa ukweli yani, uongo wa kulia ule. Kama JB si unaona anavyolalamikaga vile kwenye nyimbo zake. Sioni katu. Kuna maneno anatumia hapo, sijai kutumia kamwe.
Ah.
Katu. La haja yako nikiiona inanipa utashwishi katika maisha yangu.
Ah. Ah.
Simuona kama hadi wewe unacheka.
Kwa lazima ataelewa somo.
Lazima, lazima.
Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, hapa tutaanza kwa kuyeyusha siagi.
Hiyo ni siagi, eh? Sawa.
Ehe, siagi yoyote ile, na baada ya kuyeyusha siagi tutakwenda kuweka ile nyama yetu sasa.
Ambayo tayari imeshakuwa marinated.
Yani viungo vyote vimeshaingia hapa ndani.
Sawa.
Kwa tutakwenda kuipika vizuri kabisa, na ikishaiva ikatengeneza rojo, tutamiminia vitu vingine na pishi lako itakuwa liko tayari.
Kwa na hii tuna hii nani?
Ehe, tutakuja kuweka humu.
Okay.
Haya sasa, unazungumzaje na swala la wanaume? Sababu inasemekana kwamba wanawake wengi wakianzaga mahusiano wataanza na mtu ambaye kama bebi wako hivyo, mwanzo mahusiano mmeanza vizuri, si ndio? Lakini ukaja ukapata hela ukamcheat. Najua kuna jambo ulijifunza hapo.
Ni kweli.
Kuna utamshauri vipi kijana, ama sio tu kijana, yaani mtu yoyote yule ambaye anaenda kufanikiwa na baada ya kufanikiwa hilo jambo likamtokea?
Cha msingi ni kushika dini.
Mhm.
Hiyo ndo kubwa, ingawa dini sometimes inagota.
Mm.
Unajua kuna tabia zile halisi.
Mm.
Unajua kuna wazee wetu enzi hizo, hata kwenye Biblia, Quran, unakuta mzee mmoja labda ana wake wanne, watatu.
Mm. Mm. Unajua Bwana Mungu alikuwa na makusudio yake kwenye upande wetu wa Kiislamu eh?
Kabisa.
Mhm.
Kabisa. Ila sasa sisi kwetu huku tumebanwa.
Mm.
Mmoja huyo huyo.
Mhm.
Kwa hiyo sasa shika tu dini.
Mm.
Afu pia mimi ni muumini wa kujifunza.
Mm.
Kwa hiyo wewe testi, jifunze, omba msamaha, badilika tabia.
Mm. Mm. Badilika tabia.
Kwa hiyo gusa kidogo.
Kwa hiyo hujaruhusiwa kukataza, unagusa kidogo.
Gusa kidogo ili msemane, mjijenge vizuri.
Mm. Mpaka sasa hivi uko naye mwanamke, umeshaachana naye?
Yeah, uko naye.
Au upo naye? Okay, na yuko peke yake au kuna wengine bado wako? Hiyo ndo chance nzuri ya kujijua huko kwamba niko peke yangu au kuna
Yupo peke yake. Yupo peke yake. Yupo peke yake. Anajua anampenda sana.
Okay.
Yeah.
Na katika safari yako ya mafanikio amekuwa ni una lolote la kumwambia hapa?
Ya, nakumbuka nilikuwa namwambia mimi najua kuchekesha.
Mm.
Akaniambia wewe kila siku unaniambia unajua kuchekesha, unajua kuchekesha.
Mm.
Akachukua simu yangu, na kurekodi hapo chekesha.
Mm.
Kwa mara ya kwanza nikachekesha mwenyewe, havikuchekesha, yeye mwenyewe hakucheka.
Eh. Mm. Avikuchekesha wala nini?
Lakini alinisupport. Hamna, hivyo hivyo, kaza, pambana, mwisho wa siku sasa hivi.
Mm. Amekuwa ni number one supporter.
Yeah, kabisa.
Okay. Na wazazi wamezungumzaje hili swala la kutoka kwenye injini?
La kuchekesha.
Sababu unajua wazazi wengi wa Kiafrika wanaamini kwamba kufanikiwa ni kuwa kwenye ajira, kuwa kwenye ile portfolio nzima ya shule, yani usome umalize, utoke degree, uende masters, usome engineering.
System. Wanaita system. Wanapendaga ile, mwanangu yupo wizara ya nani pale au Bugando pale ana
Umeona ile barabara ya nini pale, anasimamia ule mradi ni wa nani?
BBTT pale kuna ofisi yao, jengo lao pale.
Eh, mhm.
Ila pia wazazi wa Kiafrika akisema mwanangu na shule umetuma muamala, hata ulizi unafanya nini?
Mm. Mm. Okay, cha msingi tu usiache shule, lakini uwe una kitu kinakuingizia maokoto, yanakuingizia hela.
Maokoto. Basi wanataka matokeo.
Mhm.
Unakuta unakaba huko unafanya nini? Ajui. Kwa mimi nashukuru Mungu, mwanzoni alikuwa mbishi sana, kwa sababu yeye pia ni mwalimu.
Mm. Mm. Mm.
Mamangu anaamini kwenye mfumo, soma chuo, pata ajira serikalini.
Mm. Eh.
Ya, ila sasa ameona matunda ya kazi yangu, alafu pia kidogo hela hela kidogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwamba ila hofu yake kubwa, hii itaenda hadi lini?
Imempa kidogo moyo wa kuona kwamba hichi kitu anaweza. Mm.
Kwa sababu wanawazaga na future pia.
Mm. Wazazi wengi wako hivyo, wanasema kwamba vijana wengi wa sasa hivi tunaangalia tu pale, hatuangalii.
Yeah. Hapo. Yeah.
Na wewe mwenyewe umejionaje kwenye hilo swala la 10 years to come?
Mbele kuna bado nitakuwa hot na Mungu akibariki nitakuwa mbali zaidi.
Utakuwa mbali zaidi.
Yeah.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, hapa tunasubiri kama unaona mboga yetu tayari, chakula chetu yani ishaanza kuiva vizuri. Unaweza kutuonjea chumvi.
Nionje?
Aha.
Ilikuwa kazi yangu utotoni.
Eh.
Afu mimi nilikuwa mtoto wa mwisho kwa muda wa miaka kama 8 hivi kabla mdogo wangu hajazaliwa.
Ah.
Kwa hiyo nilikuwa Bennett sana na mama.
Mhm.
Iza wewe.
Jikoni. Hizo za.
Hebu ongeza chumvi tena. Hizo nimepiga sana hizo. Nimepiga sana.
Okay. Sasa hapa tutakwenda kuweka vitunguu vyetu vile ambavyo ulivikatakata.
Yeah.
Na baada ya kuweka vitunguu kama hivi, tutakwenda kuchanganya pamoja na hii nyama ambayo tumekwisha iweka hapa ikaanza kuiva.
Oh, sawa.
Moja ni pishi moja rahisi sana.
Mchuzi mtamu.
Mchuzi mtamu eh?
Mtamu sana.
Na hapo sasa unagundua kwamba hatujaweka nyanya wala. Mimi huwa kila siku nawaambiaga watazamaji wangu wa Twende Jikoni kwamba sio lazima uweke nyanya kwenye mchuzi ili mchuzi wako uwe.
Yeah.
Kama unakumbuka kuna siri gani tuliweka?
Kwa nini?
Tuliweka yogurt.
Hii si yogurt. Yeah, yogurt.
Yogurt umekuja kutupa hii ladha. Yogurt ikichanganyika na viungo, ukaichanganya na ile nyama yako, itakupa mchuzi fulani hivi.
Okay.
Wewe hujui kwa nini biriani inakuwaga tamu? Biriani inapikwa na mtindi. Ehe.
Sijui.
Sasa leo ukitoka hapa utaenda kufundisha na wale waliokuwepo huko.
Mimi ni ugali tu. Wengine mabinti zangu wale.
Ehe. Ah. Unatarajia kuoa lini? Najua.
Sitarajii kabisa hivi karibuni.
Yaani kuna zile ndoto zile ndoto kidogo.
Okay.
Mhm.
Kwa sababu mimi nimeonja pia maisha ya nani kidogo.
Ya ndoa
Sio ya ndoa, ya kukaa na mtu.
na mwanamke, okay?
Nilipigika, nilichapika vya kutosha.
Kwa vile mwanamke tuna nini? Nataka nijue.
No, yani kwa maisha yangu mimi ya kisanii, nahitaji uhuru fulani hivi ambao kwa sasa nikiwa na familia sitoupata.
Mm. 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 Kwa nini?
Hadi nijijenge fulani hivi. Sio kipesa, sio kipesa.
Kwani atakulimit?
No, sio kipesa.
Mm.
Yaani kuna staili fulani ya maisha ambayo nikiwa sasa labda ambazo ratiba zangu nazicontrol mimi mwenyewe.
Mm. Unamaanisha ratiba za kurudi nyumbani?
Za kurudi nyumbani, za kazi nini, hapo naweza nikaoa.
Mm. Mm.
Ila kwa sasa hivi kazi zinanicontrol ratiba yangu. Kwa hiyo siwezi.
Mm.
Alafu unajua wadada ukimwahidi narudi nyumbani saa 7, saa 6 dakika 59 umefika wapi?
Mm. Uja. Kwa hiyo wanaume wengi mnapenda kuto kukontroliwa tuseme.
Yeah, kabisa.
Hapa sasa tutaenda kuweka, tutaweka viazi.
Viazi.
So tutaweka sasa, mpishi si wewe au ni mimi leo?
Na niweke? Sawa sawa.
Ehe, tutaweka viazi taratibu. Hii nyama tayari imeshaiva. Nyama ya minofu ya kuku huwaga haichukui muda mrefu sana kuiva.
Imeiva? Muda.
Na unaweza tu kumimina.
Kumimina inawezekana.
Aha.
Maana nilikuwa nawaza
Utamaliza leo.
nisije nikaonekana
Yeah. Kisha baada ya hapa tutakwenda kuikoroga vizuri kabisa taratibu.
Chipotle.
Hii asili yake ni nchi gani?
Marekani.
Marekani.
Yeah, lakini ukiviangalia bwana, hivi ni vyakula vyote vinaingiliana. Kama hapa hakuna kipi ambacho tumekiweka ambacho hakipo, si ndio eh?
Yeah, ni kweli.
Kwa tukishafanya hivi tutakwenda kuweka nazi, nazi yetu hii hapo. Tukishaweka nazi itatupa, naona hutaki kabisa
Ah, sitaki kuharibu, yani
kuharibu, unataka usiwe shahidi kwenye.
sitaki kuwa sehemu ya kuharibu msosi huu leo.
Sawa sawa. Kwa hapa tukishaweka nazi yetu tutakoroga vizuri kabisa, tutaacha ichemke kwa pamoja, alafu tutakwenda kumalizia kuweka zile cheese na chakula chetu kinakuwa kiko.
Tayari.
Ni chakula kimoja rahisi sana kupika, hakijachukua muda mrefu.
Hivi cheese ni kibongo bongo hii, sio asili yetu.
Ni asili yetu bwana. Sema tu tulikuwa hatujui jinsi ya kutengeneza cheese.
Cheese
Unajua cheese ni maziwa.
ni maziwa, lakini sasa
Maziwa na vinegar tu.
tu
Tu. Unachukua maziwa yako, unaweka room temperature ikipata joto moja kidogo tu hivi, alafu unatoa ile maziwa unaweka vinegar. Unaacha yagande.
inaganda.
Unakuja unachuja, umepata mozzarella.
Kwa kuna cheddar cheese na mozzarella nyingi sana.
Ziko za aina nyingi sana.
Okay.
Ushawahi kwenda sehemu ukakuta menu ya vyakula vyote ambavyo huvijui kabisa?
Yeah. Na kadri ambavyo unazidi kutovijua ndo bei inazidi.
Ulifanya nini hapo? Ndio bei.
Unaanza na ugali hapa buku mbili, wali tu. Kianza uzungu ukianza kuzidi sasa pale michipotle 159,000, 550, yani
Machipotele shaanza kuja hapo. Na ishatokea siku kaagiza chakula kikakushinda kula kabisa. Kama tulivyoona hapa juzi clip moja imesambaa ya Idris Sultan alikuwa anakula vitu ambavyo havijui.
yeah. Yanakuwa nyasi sijui nini zile. Yeah, ishanitokea. Ila sikuagiza mimi.
Okay.
Niliagiziwa.
Na ukafanya nini? Uliviacha ama?
Nilikula kidogo sana. Yeah, kidogo sana.
Okay, katika safari yako nzima ya sanaa ambao uko, najua kuna wale ambao walikuacha katikati.
Ndio. Yeah.
Na unahisi ni kwa sababu gani walikuacha, na je, baada ya kufanikiwa wewe walikuja tena baadaye ama sio tu kimapenzi, hata kuna wale marafiki ambao utakuwa nao Bennett wakati mnatafuta, alafu labda wao wakapata mapema yani kuna kusalitiana fulani tu, ikawa kirafiki, kindugu.
Ni kimapenzi yani unazungumzia. Ya, nashukuru Mungu. Yeye haijanitokea. Labda kukorofishana kidogo. Lakini kuzinguana kabisa tusiwe marafiki hivi, hapana. Na mimi ni mzuri sana kwenye kuomba msamaha nikizingua. Yeah, sana.
Okay. Hamna mtu yote ambaye alishawahi kukuacha huko nyuma akaja sasa hivi baada ya kuona umefanikiwa, kwa sababu ni story ambayo huwaga inasambaa sana.
Yeah.
Ah, walikuwa wananiona.
Yeah, kuna rafiki yangu mmoja.
Mm.
Hiyo nimekumbuka. Toka nikimtafuta anavimba vimba hivi.
Mm. Mm.
Ajibu message nini.
Hapa tutaongezea vile viungo ambavyo tulivitumia kwenye marination, sweet chili.
Sweet chili. Yeah.
Aha.
Sasa baada ya kuonekana onekana kwenye ma TV na mitandao huko, kanitafuta, mwanangu Butindi.
Mm, mm.
Kaambia mwanao nani wewe?
Mhm.
Mbona itaumana?
Na kweli ukamkataa?
Sikumkataa, nilisema moyoni tu ila kujibu, wa fresh mwanangu.
Mm.
Mimi kwenye kuigiza nipo vizuri.
Ah, okay. Na baada ya hivyo kumwambia mkaendelea na kama kawaida.
Tunawasiliana sasa hivi. Yeah, lakini ndio hivyo vinyongo bado vipo kidogo kwamba wewe nikataa.
Lakini tayari ushatere. Mm.
Sio mbona sasa hivi nakula vitu vizuri, ma chipotle mani.
Na
Yeye yupo kazini sijui wapi, Katavi sijui.
okay. Na tukija kwenye unamshaurije mtu ambaye hiyo scenario inamtokea sasa hivi? Yaani kuna wana wanamkataa huko, lakini kuna dili lake wenyewe wauni mnasema kuna dili mnalifukuzia.
Yeah, kwanza kabisa ushauri wangu mkubwa kwenye maisha haya, kitu cha kwanza unachobidi ufocus nacho ni wewe kuwa, wazungu wanasema content to yourself.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani wewe ujiridhishe wewe mwenyewe.
Mm.
Kama maisha yako yanakuridhisha, basi usisikilize maneno ya watu, marafiki, manani.
Mm. Mm.
Yaani wewe je, una enjoy maisha yako? Plani zako unaona zinafaa?
Mm.
Kama zinafaa, una relax na mindset yako, uko fresh kabisa.
Mhm. Mm. Mm.
Basi, kwa hiyo mimi naamini sana kwenye plani zangu.
Kwenye plan zako mwenyewe.
Pia nina watu pia tunashauriana nao vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo yeah, usisikilize watu wengine baki ambao hawajui unapitia nini.
Mm.
Mtu anaongea tu hajui unapitia nini.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, ushauri wangu ndio huo. Wewe
Mm.
are you stable vizuri kabisa?
Mm.
Basi, au usisikilize wengine.
Mm. Haya mambo ya kuanza kusikiliza huyu kasema nini, huyu ka nini, unawaachia wenyewe.
Yeah.
Hapa tume.
Unaweza ukafeli baadaye, sio kama usiposikiliza sio unafanikiwa.
Mm. Mm.
Kufeli kupo.
Okay.
Kufeli kupo.
Hapa tutakuja kuweka ile cheese yetu na tutaacha iweze kuyeyuka. Alafu na hisi utakuwa unaweza kuona effect ya cheese eh?
Okay. Yeah.
Lakini kama sio mpenzi wa cheese unaweza usiweke, hakuna haja.
Yeah, na mimi hii tumeweka cheese gani? Mozzarella zote mbili.
Zote mbili, mozzarella pamoja na cheddar cheese.
Okay.
Mhm.
Naona chuzi linakuwa zito vizuri.
Chuzi lisha kwa sababu ya ile cheese inakuwa ina melt. Kwa hiyo inapo melt inatengeneza mchuzi fulani mzito.
Au ndo michuzi blob.
Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, leo hapa tuko na Leonardo.
Leonardo.
Na leo tumeandaa pishi gani?
Chipotle.
Potato chipotle ama chicken potato chipotle, ama wenyewe wazungu wanaweka kiurefu sababu ni creamy, wataita chicken creamy potato Chipotle.
Chipotle.
Lakini Au creamy chicken potato, yani utakapojua kulipanga Huwezi kutaja hivi vitu.
Chicken creamy potato chipotle. Hapo bila D mbili hapo huwezi kutaja.